Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kusikiliza wito. Wito unaoitiwa ni wito nini? Ni lile jambo ambalo wito ni kitu ambacho una feel ndani, kile kitu ambacho unasukumwa toka ndani. Wito lazima ufanye kitu fulani, kuna kitu fulani Roho Mtakatifu anakuwa anapiga kelele ndani, ni jambo ambalo unalisikia kutoka ndani. Katika wito tuna wito wa aina mbalimbali, wapendwa. Tunaweza tukawa na wito wa uongozi, wito wa ndoa, utawa, mapadri, wito wa kihuduma, wito vyovyote vile unavyosikia. Mwingine ameitwa kwa habari ya ualimu, mwingine ameitwa kwa habari ya kuwa mwanajeshi, na wenyewe ni wito. Kwa sababu tunavyozungumzia wito ni inateka waji, inachukua eneo, uwanda mpana. Yes, inachukua uwanda mpana tunaposema wito. Kwa hiyo tunasema kuwa nesi au daktari ni wito. Sijui kuwa nini ni wito. Kuwa mchungaji ni wito. Kuwa sijui nini ni wito. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni wito. Hatujasema wizi ni wito. Kuwa makini. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavisikia kutoka ndani. Ili kusikiliza wito unaoitwa na Mungu, tunahitaji kuwa na utayari. Maana sasa kama tunataka kusikiliza sauti ya Mungu na hatuko tayari, Mungu hawezi kuachilia vitu kwa sababu hatuko tayari. Mungu atasemaje na mimi kama siko tayari kumsikiliza? Kwa lazima niwe tayari kuanza kusikiliza kile Mungu anataka nifanye. Lazima niwe na utayari. Mungu, niko mahali hapa, kwa lazima nimwambie Mungu nataka kusema niko tayari, niko tayari ye Bwana, hebu sema nami. Na ndio tunafungua mlango wa kumsikiliza Mungu kwa ukubwa. Ukisoma kitabu cha Yohana, tusome Yohana, yes, manake ni mstari ambao tunasimama nao. Yohana 38, Yohana 1:38 mpaka 39. Ngoja niisome tena, maana nilisoma wakati tunaanza na sasa nisome tena. Akageuka akawaona wakimfuata. Sikiliza, hao wanafunzi sio tu kwamba walikuwa wanamfuata, it's like not kwamba walikuwa tu wanamfuata. Maana yake ile kitendo cha kuchukua wao hatua na kuanza kumfuata. Maana ukianza kusoma huko mwanzoni anasema hivi: tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili kati ya wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Kwa hiyo walianza akakiri, yani mwana kondoo wa Mungu ni kukiri kwamba huyu ana position yake ni position ya tofauti. Hebu kwanza ni kuna kitu cha ziada anacho, yani huyu mtu sio wa kawaida. Ngoja nisimame, hebu nifuate, nijue, nimjue zaidi ili nimsikilize zaidi, nimuelewe zaidi. Hebu kwanza tumfuate. Kwa hiyo anasema alivyogeuka, akaona wakimfuata, akamwambia mnatafuta nini? Wakamwambia Rabi, maana yake mwalimu. Walikuwa wanataka kufundishwa, walikuwa wanataka lakini ni kwamba vile walikuwa wako tayari kujifunza, lakini ni vile kwamba hawako wazi, ila wako tayari. Maana yake wako tayari kumsikia, ndio maana akasema Rabi. Maana yake kwanza Petro ukianza kusoma kule juu anasema Petro akasema mwana kondoo wa Mungu, maana yake alijua kuna kitu cha ziada huyu mtu anacho, kama nilivyosema hapo mwanzo. Maana yake Rabi, unakaa wapi? Akawaambia njooni nanyi mtaniona, mtaona. Wakaenda wakaona kaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10 miss jioni. Lakini baadaye au kuishia hapo, kuna watu ambao waliendelea kumfuata, wale wanafunzi wake wakaendelea kumfuata. Anasema akasema, ukiendelea kusoma mstari wa 40 anasema Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa pamoja na wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Kwa hiyo kuna watu bado waliendelea kumfuata. Anasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwita akasema tumemuona Masihi, maana yake ni Kristo, tumemuona Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe Utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Ukiendelea kusoma kule utaona kina Filipo ni namna gani waliendelea kumfuata Yesu. Kwa hiyo walijua ya kwamba walikuwa tayari kwamba huyu mtu ana kitu cha ziada na kitu alichonacho ni hakiwezi kufanana na viwango vyetu. Ukiangalia kina Petro walikuwa ni wavuvi wa samaki, lakini baadaye alivyokuja akaongea nao, unaona kabisa kwamba alikuwa kuna kitu walikuwa tayari kusikiliza, walikuwa na utayari ndani mwao kwamba how we are ready to do hiki na hiki na hiki, tuko tayari kufanya jambo fulani na jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema ili kusikiliza wito unaoitiwa au kusikiliza sauti ya Mungu ni lazima tunahitaji kwanza, ni tunahitaji kuwa na utayari, utayari wa ndani, kulipa gharama. Petro alikubali kuacha kuvua samaki. Kuna wengine wakaambiwa huko mbele, anayetaka kuwazika wafu, wasema acha wafu wazikane wafu kwa wafu. Kuna wengine waliambiwa waachane na mambo. Kuna watu ambao walikuwa tayari kumfuata. Tumwangalie Joshua kidogo, tumuangalie kidogo Joshua. Elisha alikuwa tayari kumfuata nani? Kumfuata Elia. Yaani akaona hao ng'ombe watanichelewesha, hebu kwanza ni waache niongozane na huyu mtu, kwa sababu huyu mtu ana kitu cha ziada. Kwa hiyo lazima tuwe na nini? Tuwe na utayari ili tupate kuisikiliza ile sauti ya Mungu. Tunapokubali kumfuata Yesu au tunapokubali kumfuata Kristo au kuitika wito tunaoitiwa, hatuna budi kujitwika msalaba. Yaani hatuna namna nyingine, lazima tubebe msalaba. Kuna mtu mwingine ukipitia changamoto kidogo unakata tamaa, unarudi nyuma, unaona kama vile Mungu hayuko pamoja na wewe, unaona kama vile Mungu amekuacha, Mungu hakusikilizi. Ni kitu ambacho tunafeli sana watumishi wa Mungu au watu wengine, ni kitu ambacho tunakifeli sana wapendwa wangu, kwamba yaani kama kumtumikia Mungu kwa jendo hivi basi ni changamoto. Umepata changamoto kidogo tu, mama ameumwa, umekosa hela, ulikuwa kwenye huduma, umekuta mama amefariki, baba amefariki. Kumbe kumfuata Mungu ni gharama kiasi hiki. Kumbe kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba kuna dada moja alikuwa ananisimulia kile kiwango cha imani alichokuwa nao dada. Anasema huyo dada alifiwa na mama yake na ikitegemea alikuwa mbaki peke yake. Yaani maana yake sasa katika familia yeye ndo ambaki peke yake. Wakati wa mazishi wamezika, wamemaliza kuzika, kitu kilichofanya pale yule binti akalia sana. Lakini baada ya kulia sana akawa ameenda kukaa kwenye kaburi, maana baada ya mazishi pale watu wengi wanakuwa wanatawanyika, maana yake hakuna kinachoendelea. Anasema akalala pale kwenye ile kaburi, akasema Mungu ninakushukuru. Hebu fikiria, mtu uko kwenye umefiwa na mtu wa karibu, umefiwa na mama, amefiwa na mama, lakini anasema ninakushukuru kwa ajili ya hiki kilichotokea, kwa sababu najua hutaniacha jinsi nilivyo. Kwa hiyo alijua kwamba pamoja na hizi changamoto, pamoja na yote ni msalaba Mungu umenipa, umeniamini ili niuone ukuu wako. Kwa hiyo kupitia mimi, kupitia majaribu najua kuna mtu mwingine atapona. Kupitia changamoto ninayopitia kuna mtu atapona. Oh, tusome kidogo Mathayo 16. Mathayo 16. Mathayo 16 aya 24. Mathayo 16:24 anasema hivi, wakati huo Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa hiyo tunavyokubali kupokea ule wito tunaoitiwa kuisikiliza ile sauti ambayo tunaisikia kwa wakati huo, ni lazima tukubali kulipa gharama. Na ndio maana tukasema kule mwanzoni kuwa tayari ni kuwa, yani utayari ni ile hatua, yani kitendo cha kubali kulipa gharama, kwamba nitalipa gharama madam nimeamua kuingia kwenye ndoa, sina budi kubeba na huu msalaba wa hawa ndugu, familia, hawa mke wangu, na huyu mwanamke hana budi kubeba majukumu Kwa ajili ya familia au kwa mume wake, kwamba amekubali kulipa gharama, amekubali kulipa wokovu, yaani amekubali kuingia kwenye wokovu. Ni lazima ukubali kwanza, nasema ni lazima ukubali kujitoa kwanza kimuda, ujitoe kipesa ili uwezeshe huduma, uache pombe. Kama ulikuwa na wake zaidi ya moja, Mungu akusaidie uache baadhi ya wake zako, yani sio baadhi, yani uache wake, ubaki na mke mmoja ambaye ni mke wako wa ndoa. Kama ulikuwa na vitu vya kwako, ulikuwa na uchawi, maana yake hata kama huo uchawi ulikuwa unakusaidia kupata fedha, lazima ukubali kuacha uchawi, ujitwike msalaba. Lazima ujitwike msalaba. Ni kweli kuna vitu vingine vitaumiza, lakini kwa sababu umeamua kumfuata Yesu, ni lazima uachane na dhambi, ni lazima uachane na vitu ambavyo vilikuwa vinakupa furaha, ni lazima uachane na vitu ambavyo yani ulikuwa ukivifanya. Let's say kuna watu wengine wanasema, kuna mtu mmoja aliwahi kusema akasema siwezi kupita siku sijakutana na mwanaume. Sio, kwa mtu huyu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake, ni lazima sasa aanze ule utaratibu kumwambia Mungu, naomba stamina, huu mwili ni wa kwako. Maana Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Kwa hiyo lazima akubali kwamba huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, huu mwili ni dhabihu, huu mwili ni sadaka. Hebu acha Roho Mtakatifu anitumie. Huu mwili sio kutumika ovyo na wanaume, huu mwili sio kutumikia pombe, huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine wakinitazama jinsi nilivyo wanamuona Mungu. Kuna mtu mwingine akinitazama jinsi nilivyo anakutana na uso wa Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima ukubali kulipa gharama. Lazima ukubali kujikana mwenyewe, jikatae mwenyewe kwamba mimi ni wa Yesu. Haijalishi kwamba nimeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lazima niache rushwa. Lazima uache rushwa kwa sababu sasa umempokea Yesu. Mungu hapendi watu waongo, lazima uache uongo, lazima uache ili sijui ufanyeje huko kazini, huko ofisini, kuna vitu tu lazima ubadilike. Hata kama watu walikuzoea kwamba tukifika kuna mtu fulani tutampa rushwa, lakini umempokea Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uache rushwa, lazima usiibe, lazima yani uwe mtu mwaminifu, lazima kuna vitu lazima uvibebe kama mtumishi wa Mungu ambaye umekubali kusikiliza sauti ya Mungu, maanake kuna utayari ndani mwako. Ukiendelea kusoma, hebu kwanza nisome hii kuanzia 21. Anasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu na wakuhani wa maandishi kwa habari ya kuuawa, na siku ya tatu watafufuka. Petro akamchukua kwanza au ukisoma hapa ni jinsi gani Yesu mwenyewe alikuwa amejiandaa. Maana tukisoma kule tukirifaa Isaya 6:8 inasema kwamba ni mtume nani? Yesu anasema unitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitume mimi, niko tayari. Utayari, yani niko tayari Bwana kuisikiliza sauti ya Mungu. Niko tayari. Kwa hiyo sina budi kubeba huu mzigo ambao baba yangu amenipa ni ubebe. Sina budi kuchukua hili taifa. Mimi nina taifa langu. Esther alisimama kama mwanamke, alisimama kama mke wa familia, lakini kutetea familia kwake. Maana yake alikuwa tayari kwamba alipokuja kuletewa ile habari na Mordekai kwamba tunatakiwa kuuawa watu wote, Wayahudi wote tunatakiwa tufe, sio nini nini. Esther alichukua hatua, alisikiliza, afu akawa tayari kupigania taifa lake. Maana yake akakubali kwamba aha, nitaubeba huu msalaba, sina namna nyingine, Mungu nisaidie kubeba msalaba. Na ndio maana anasema kwamba unapokubali kubeba msalaba, unapokuwa tayari, usiende tu mwenyewe mwenyewe. Kama ingekuwa pale Esther angeenda kwa mfalme kinyume na taratibu na sheria, maana yake ingepelekea kwanza, inawezekana angeuawa. Kwa sababu ya nini? Alijiamini, alafu kwanza anaenda kinyume cha taratibu. Maanake kama asingechukua ile nafasi, maanake aliwaambia wale watu wake sema itabidi sasa tufunge.
Na mimi nina watumishi wangu, tutafunga siku 3 ili niende nipate kibali cha kwenda kwenye malango ya mfalme kinyume na taratibu, yani kinyume na sheria za kifalme, sijui ni nini. Maana nisipoingia rohoni, nisipofanya kwa habari ya rohoni, oh, kuna kitu kitatokea ambacho sio sawa. Kuna kitu ambacho kitatokea ambacho kitakuwa ni changamoto. Inawezekana nikauawa na huyu mwenyewe mfalme, inawezekana nikapoteza umalkia, inawezekana nikapoteza taifa langu. Kwa hiyo alifikiria vitu vingi, akasema okay, kuna Mungu. Kwa hiyo alivyoanza kuchukua hatua, yuko tayari amesikiliza, alianza kuchukua hatua, akaanza kwenda mafungo, akaenda mafungo, akavua ule umalkia wake, akavua utukufu wake. Kuna watu wengine tumeshindwa kupokea zile neema ambazo tunapaswa kuzipokea kwa sababu tumebeba tumeshikilia zile taji ambazo zinakuwa tena ni mzigo kwetu. Maana yake siwezi kumtumikia Mungu kama nina crown kichwani mwangu. Maana yake siwezi kusimama kwa zamu yangu hata nikisema mimi ni mwimbaji au mimi ni mwanakusifu, ni kwa sababu nina ile crown, nitaenda mbele za Bwana na ile crown, maanake nimejiinua mimi kama mimi. Kumbe inafaa niitoe ile crown kama wale wazee 24, nasema wanazivua taji zao, wanasujudu, wanainama na kuinuka mbele zake, wanazitupa taji zao. Kwa kumbe lazima ukubali kulipia gharama. Hawa wazee 24 ni watu wakubwa sana, tukiwasoma kwenye Biblia, wana sifa zao, wana kazi zao mbinguni, wana kazi zao mbinguni. Kwanza ni watakatifu. Lakini wakifika kwenye habari ya kumtukuza Mungu, kwenye habari ya kumuinua Mungu, wanavua ile heshima yao, wanaitoa nje yale mavazi yao. Daudi alicheza, yani alimsifu Mungu kiasi cha kwamba mavazi yalimtoka. Hakumaanisha kwamba mavazi hayo unayoyaona ndio yalimtoka. Alimaanisha kwamba ile hakutanguliza mbele huduma aliyokuwa nayo, hakutanguliza mbele heshima aliyokuwa nayo mbele za watu, lakini kwa sababu anaona kwamba heshima yake sio kitu mbele za Mungu. Na ndio maana tunashindwa kuinuliwa kwa sababu tumetanguliza heshima zetu mbele za Mungu kuliko kutanguliza unyenyekevu. Mungu anasema itawainua wanyenyekevu, lakini atawashusha wenye viburi. Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo ni lazima tukubali kubeba gharama, tukubali kulipa gharama, lazima tukubali kuvua. Alafu unajua Mungu anatupenda sana wanadamu. Anasema ametuumba, ametuweka chini kidogo ya malaika. Yaani sijui unaelewa. Chini kidogo ya malaika. Yaani tupo karibu kwenye ule utukufu. Lakini tukiubeba utukufu wetu ule tukaenda nao mbele za Mungu, maana yake hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kupata zile neema ambazo tulipaswa tuzipate. Hebu tusome Kutoka. Kutoka, tasoma Kutoka 3, mstari wa 3 mpaka wa 5. Musa akasema, nitasoma, anasema Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Ngoja nianze ule mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho hicho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipokuwa amegeuka, sikiliza, Musa alianza kusema, alianza kuweka nia kwamba nitageuka, lazima nigeuke. Maana yake alikuwa kwanza na utayari kwamba I have to turn back, kwamba ni wajibu wangu sasa nigeuke, maana hiki ni kitu it's surprising thing. Kwa hiyo ni lazima nigeuke ili nione maajabu haya, maana haya ni maajabu. Bwana alipoona kuwa Musa amegeuka, kwa hiyo Mungu akaangalia utayari kwamba Musa amekuwa tayari kugeuka. Akasema nitamtumia kwa sababu tayari amekuwa tayari kugeuka. Anasema hivi, Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita. Kwa hiyo Mungu akamwita baada ya kuona kwamba yuko tayari. Ukianza kuangalia Musa, ukianza kusoma kuanzia huko mwanzoni, utaona Musa kwanza alikuwa na ile spirit ya kutetea watu wa Mungu, wa kutetea taifa lake. Kwa hiyo alifanyika kuwa kiongozi katika spiritual. Kwa hiyo baada ya kufanyika kuwa kiongozi spiritual, manake kuna kitu Mungu hata kama alikuwa hajui kama amekifanya kila kitu, ila Kule rohoni ilikuwa inahesabika kwamba Musa ni atakuwa lazima kwa Mungu. Kama Musa asingekuwa tayari, maana yake asingeweza kusimama kwa ile nafasi yake, asingeweza kuifanya kwa nafasi yake. Na ndio maana akasema Mungu akamwita katikati ya kile kijiji akasema, Musa, Musa. Musa akasema mimi hapa. Kwa hiyo akaitika. Kwa hiyo lazima ukiitwa, kuna kitu hapa kinaongezeka. Unaposikia wito ndani yako lazima uitike. Lazima uwe tayari na kuitika. Maana unapokuwa tayari unaonesha ni mwitikio, kwamba mwitikio wako utaelewa kwamba mimi hapa Bwana niko tayari kuitika. Maana unakuwa tayari kuitikia kile Mungu kumsikiliza, uko tayari kumsikiliza kile Mungu anasema. Musa akasema mimi hapa. Naye Musa akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, mahali hapo uliposimama na nchi takatifu. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako. Ngoja tuishie hapo. Tumesoma pale Mathayo anasema hivi, lazima ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba. Musa anasema, Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Hatuwezi kwenda mahali patakatifu tukiwa huku tuna dhambi zetu. Hatuwezi kwenda mahali patakatifu tukiwa tunaendelea na uasherati. Hatuwezi kusogea mahali patakatifu tukiwa tumeendelea na zinaa. Hatuwezi kufika kukanyaga mahali patakatifu kama tumebeba crown zetu. Maanake lazima tuvue baadhi ya vitu ili tutembee mbele, ili tutembee. Tunapotembea mbele tunajua kwamba oh, Mungu wetu yuko mahali pale ametukingia kifua, yuko mahali pale anaenda kutushindia. Kuna jambo ambalo Mungu amenisimamisha kama mimi mtumishi nisimame kwa ajili ya taifa langu. Kuna mahali Mungu amesimama, lazima kuna vitu niache, kwa sababu nikifanya hiki kitu kuna mahali pale ambapo watu watashindwa kupokea ule utukufu ambao Mungu anatamani kuniona, kunitumia mimi. Nikiendelea kuvaa viatu vya uasherati, siwezi nikasimama kwa ajili ya familia yangu, kukomboa familia yangu. Nikivaa viatu vya ulevi, oh, sitakuwa na hekima, sitaongea kwa hekima, maanake nitapayuka, nitatukana. Mungu hawezi kumtumia mwinjilishaji mlevi kwa sababu atahubiri nini eh? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuache, na ndio maana Mungu anasema jitwike msalaba wako, beba, ni majukumu ya kwako nimekupa. Musa alikutana na mambo mengi. Ukiendelea kusoma hichi kitabu cha Musa utaona na amekutana na majaribu mengi. Pale amefika mahali anaona mbele yake ni bahari ya Shamu na huku nyuma kuna kundi kubwa alilonalo. Nitafanya nini sasa hapa Mungu? Na watu wanasema, watu wanaendelea kuongea, these people sijui wako wa aina gani, yani Mungu tu atutetee sana. Kwa hiyo ni lazima watu tu watasema amewabeba hao wao. Hao wanamwambia wewe Musa, umetutoa kule tulikokuwa, tulikuwa tunakula nyama, si tulikuwa tunakula nini? Hao kule tulikuwa tunakunywa, si lakini walikuwa wanaishi kwa mateso. Pamoja na kwamba Mungu amewatoa mbali, awapeleke kule anakotaka kuwapeleka, bado wanaendelea kumlalamikia Musa. Alikuwa tayari kuvua viatu vyake, maana yake akajinyenyekesha, akajifanya kuwa mdogo. Musa alikuwa na umri wa miaka 80, akajifanya kuwa mdogo mbele za Mungu ili achukue watu wa Mungu aende nao mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunapaswa kutoka, tunatakiwa kusikiliza huo wito. Ukimsoma Samueli naye aliitwa. Kuna wakati mwingine ndio unaweza usielewe ni nani anayekuita, unaweza usielewe, mbona sisikii hii, mbona sielewi ni Mungu au ni shetani, mbona kama sielewielewi hii issue inakuwaje? Samueli anasema kuelewa mpaka, pamoja na kwamba hakuelewa, lakini alikuwa tayari. Yaani ni kweli alikuwa anaitwa, anasikia anaitwa, anaamka, anaenda tena analala, anasikia anaitwa, amka Samueli, sio nini nini, anaamka tena, anaenda kwa Eli, unaniita? Anasema sijakuita. Hebu kwanza tusome. Tusome ni Samueli wa kwanza, tutasoma mstari wa 3 taanzia 2 mpaka 10. Nitasoma haraka. Anasema ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Kumbuka Samueli alikuwa ametolewa tayari na mama yake Hana. Anasema yalikuwa imeanza kupofuka hata asiweze kuona, taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli Haraka sana akasema, mimi hapa, maana uliniita. Anaonesha utayari kwamba ninasikia kuitwa, ngoja niende nisikilize ni nini kinacho ananiitia nini, ninataka kuambiwa nini. Anasema Eli akamwambia, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui bado Bwana, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye anayemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa atakapokuita tena utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Mstari wa 10 anasema, basi Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama mwanzo, kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Pamoja na kwamba alielekezwa ni nini cha kufanya, lakini tayari huyu Samueli alikuwa ameonyesha utayari. Nimesema hapo mwanzoni kwamba pamoja na kwamba ukiachana na ile Samueli tayari alikuwa ametolewa madhabahuni, hekaluni kwa Bwana kwamba akafanye kazi ya Mungu, lakini bado alikuwa na utayari binafsi. Kuna watu wengi tumepoteza neema. Inawezekana wazazi wetu wakati wametubeba ndani ya matumbo ya tumebebwa ndani ya matumbo ya mama zetu, walitamka maneno. Kuna maneno ambayo tulitamkiwa, maneno ya baraka kwamba mwanangu atakuja kuwa mtu mkubwa, mwanangu hivi na hivi. Wazazi walijipa matumaini, lakini ulivyozaliwa umekutana na mambo mengi duniani. Hofu imekuwa ya kwako, kutokujiamini kumekuwa kwa kwako, ubinafsi umekuwa wa kwako, uasherati umekuwa wa kwako, vitu ambavyo vinakupunguzia utayari wa kumsikiliza Mungu. Lakini huyu Samueli anasema alikuwa akikaa pale mahali pa Bwana, na kwanza unapoanza kusoma anasema amelala hekaluni pale. Kwa Mungu anakuja kumtazama huyu Samueli. Ni kweli alitolewa sadaka. Hebu kwanza nikamwangalie mtu wangu. Hebu kwanza nikamchungulie, nikamtazame huyu mtu, maana ni wa kwangu sasa, ana chapa ya kwangu. Mbingu zinajua kwamba wewe ni wa Mungu, zilijua kwamba Samueli ni wa kwangu, na ardhi ilijua kwamba huyu ni wa Mungu, na shetani naye alikuwa anajua huyu ni wa Mungu. Ngoja nikamuite sasa, maana nataka kumtumia. Wakati umefika, saa imefika ya wewe kutumika, saa imefika ya wewe kusimama kwa zamu yako kama alivyosimama Habakuki kwa ajili ya taifa lake. Oh, saa imefika ambapo unapaswa kuacha yale ambayo umeyashika, unapaswa kuacha yale makandokando. Na ndio maana naita Samueli Samueli. Inawezekana naita Esther, inawezekana anaita Ana, inawezekana naitwa Juma, inawezekana anaita majina na kuita, lakini lazima uoneshe utayari kwanza. Na ndio maana tumesema mwanzoni, ukitaka Mungu aseme na wewe lazima uoneshe utayari. Lazima uoneshe utayari. Kuna wakati mwingine tumekosa baraka, Mungu anashindwa kututumia kwa ajili ya watu wengine. Mungu anatamani kututumia kwa viwango vya juu, lakini kuna mahali tumekosa utayari. Kuna mahali ambapo tumekosa ile neema. Kuna mahali ambapo tumejifungia. Biblia inasema kwamba Talitha kumi, mwanamke anakuambia inuka, msichana anakuambia inuka. Kuna wasichana ambao Mungu amewainua kwa viwango vya tofauti, anatamani wakamtumikie kwa njia ya uombaji, lakini wanawake wamejifungia. Kuna mahali upo Ahabu, yupo kiongozi, Mungu amemteua kuwa Ahabu kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, lakini Ahabu ameshindwa kumuelewa Mungu. Kuna mahali ambapo amejifungia, amejiwekea mipaka ya kwamba nitawatumia hawa, hawa sitawatumia. Wewe ni Ahabu. Ahabu ukikumbuka alikuwa mfalme, lakini alikuwa amejiwekea kwamba nitawasikiliza hawa, hawa sitawasikiliza, kwa sababu ninapenda kusikiliza vitu hivi na vitu hivi sipendi kuvisikiliza. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatunyima neema, yani vinatufanya tukose neema kwa sababu ya nini? Ya kushindwa kuelewa sauti ya Mungu, ya kushindwa kuitambua sauti ya Mungu. Wakati mwingine tunashindwa kukaa katika hali ya maisha ambayo tunapaswa tukae. Kuna watu wamekalia nafasi zetu. Kuna watu wamekaa kwenye position ambazo tulitakiwa tukae. Kuna viti vyetu ambavyo tumewekewa, lakini hatujakaa kwenye hivi viti kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamesimama kwenye zile nafasi, na kwa sababu sisi hatusikii sauti ya Mungu, inawezekana sio kwamba tu hatusikii, tunasikia na hatuelewi, kama hapo ambapo hakumuelewa yule mtumishi wa Mungu. Inawezekana kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa wakati fulani na saa fulani, lakini huo wakati unafika, Mungu akikuangalia anaona ya kwamba oh, bado uko kwenye maagano, bado umekushikilia maagano, bado umeshikilia Ukale, maana hawezi kuweka divai mpya katika chombo kikukuu, hawezi kukutumia kama wewe mwenyewe hauko tayari kutumika. Kwa hiyo we have to change, lazima tubadili nafasi, lazima tumwambie Mungu. Inawezekana unanisikiliza mpendo, wakati huu kuna mahali ambapo umekwama, wewe umejiwekea mipaka, wewe ni mhudumu ndio, inawezekana Mungu amekuita kuwa mchungaji, lakini umejiwekea mipaka. Mimi nitahubiri kwa staili hii, wewe unasahau ya kwamba Roho Mtakatifu kwamba hawekewi mipaka. Inawezekana wewe ni muombaji, lakini unaomba staili moja hiyo hiyo, unasahau ya kwamba kuna maombi ya aina mbalimbali mnaotakiwa kuomba. Inawezekana wewe ni mtu kiongozi ndani ya kanisa, lakini umejifungia mahali, umejifungia eneo fulani, wewe una perception tofauti tofauti, you have your own standing. Kuna vitu ambavyo umeshikilia huwezi kuviachilia. My dear, nakwambia ni wakati ambao tunatakiwa kumwambia Mungu, niko tayari kusikiliza ile sauti ambayo unaniitia, niko tayari kusikiliza ule mwito ambao unaniitia. Kila sababu ya kumwambia Mungu tunaomba rehema, ya kusema Baba tunaomba rehema, ya kusema Mungu tunaomba rehema. Unaweza ukasema mipaka kwamba Mungu mahali hapa mimi nimekaa mahali hapa, unasahau kusimama kwa zamu yako kwenye mnara, ukajiweka juu ya mnara ili usikie Mungu anasema nini kwa habari ya familia yako. Hebu twende mbele za Bwana tumwambie Mungu tunaomba rehema. Mungu wetu tunaomba rehema. Baba tunaomba rehema. Mungu ninaomba rehema kwa ajili ya huyu dada, ninaomba rehema kwa ajili ya wahudumu hawa, ninaomba rehema kwa ajili ya viongozi, ninaomba rehema ya Bwana, maana tumeshikilia ukale, maana tumejiwekea mipaka, hatuko tayari kukusikiliza, hatuna utayari ya Bwana. Tunaona ya kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini mioyoni mwetu hatujaweka utayari, lakini mioyoni mwetu, mioyo yetu imeshikilia ukale, mioyo yetu haijabadilika, mioyo yetu iko kama jinsi ilivyo. Oh, toka tumepokea wokovu mpaka sasa hivi ndivyo vile vile tulivyo. Uimbaji tunaoimba kama wanakusifu bado hujabadilika, uko vile vile. Wakati mwingine Mungu unatamani ututumie kwa ajili ya familia zetu. Kuna wazaliwa wa kwanza ambao umewaita ili wakasimame kwa ajili ya familia zao, lakini hawajasimama kwa familia zao ya Bwana, wamekaa kushikilia ukale. Mungu wa familia, umesema umemweka mwanaume kuwa kichwa cha familia, lakini Mungu ukiangalia mambo yake Yesu hayastahili, Mungu wetu hayafai, hafai. Tunaomba rehema. Inawezekana kuna mahali ambapo umeshindwa kumsikiliza Mungu. Hebu mwambie Mungu sasa, na kwa sababu ulishindwa kumsikiliza Mungu, maana yake kuna nafasi ambayo hujasimama kwa zamu yako. Hebu mwambie, na Mungu ameshindwa kukutumia kwa nafasi yako. Roho Mtakatifu, tuko mahali hapa Bwana, watoto wako tuko tunakusikiliza Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tuko hapa mahali watoto wako Mungu wetu, tupo tayari sasa. Mioyo yetu inasema iko tayari, mioyo yetu inasema iko tayari, mioyo yetu inasema iko tayari. Tuko tayari ututumie Bwana, tuko tayari ututumie sawa sana mapenzi ya kwako. Tuko tayari Mungu wetu ututumie, tutumie sawa sana mapenzi ya kwako. Tumejitoa kwako saa hii leo Bwana, tumejitoa mbele zako e Bwana, tunaomba ututumie, tunaomba ututumie kwa viwango ambavyo inakupendeza. Tutumie Bwana kama viongozi, tutumie Bwana kama wahudumu, tutumie Bwana kama wazaliwa wa kwanza. Tutumie Mungu wetu. Tumesimama tumejidhatiti kwa ajili ya familia zetu, tumesimama tumejidhatiti kwa ajili ya makanisa na madhehebu yetu, tumesimama tumejidhatiti kwa ajili ya kazi yako e Bwana. Ukasimame nyakati hizi Mungu, ukasimame Bwana, useme nasi, maana tumesimama sasa kama alivyosimama saa ile Habakuki. Tumesimama e Bwana juu ya mnara, tunatamani kusikiliza kile ambacho unataka kutuambia, kile ambacho unataka kusema nasi. Hata Mungu wetu Yesu, ninakushukuru wewe ni mwema sana, hakuna kama wewe. Ribo saka, tunakutukuza. We praise your name, Holy Ghost of God. Tunaliinua jina lako Mungu uliyeketi mahali pa siri. Ribo saka, kutana na watu wako, wapo tayari kukusikiliza, watumie Bwana. Ribo saka, ribo saka, rika narabo siki, ribo shandarabo saka, riandarabo saya. Yesu watumie. Rimo shandarabo saka, watumie Bwana. Rika narabo seke, watumie Mungu wetu, watumie sasa na mapenzi ya kwako. Ili heshima tukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.